Sawa. Naomba nikuulize maswali mawili tu au matatu kabla sijakupa ushauri wangu. Swali la kwanza, umri wako ni miaka mingapi?
43.
Nafikiri ni umri mzuri wa kujua na kuwa na maamuzi sahihi. Tokea uanze kutumia dawa yetu hadi leo, ni kitu gani umeona, ni kitu gani umejifunza kwa maana ya mafanikio, na kitu gani hukupata mafanikio? Kama nimekosea kuliuliza basi uni.
Nitajibu kama nilivyosikia. Nitajibu kama nilivyosikia na nilivyoelewa.
Haya.
Mafanikio ni makubwa kwa sababu tangu nimeanza kuitumia dawa yenu mpaka saa hizi kuna hali ya tofauti ambayo nimeiona, nimekuwa hata nikisikia kwenye mwili wangu tofauti na awali.
ambapo ni miaka kama 6-7 nyuma.
Mm.
Nimekuja kukikuta hicho kitu hivi sasa, ambapo ni muda wa miezi 2 tu nimekutana na matokeo haya.
Mm. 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 Ni kitu gani hicho?
Kwanza mwili umekuwa ni mwepesi
Mm.
tofauti na awali. Nilikuwa nikiamka asubuhi muda mwingine kama umepigwa, choka sana, lakini sasa unaamka ukiwa na nguvu.
Mm. Mm. Mm.
Lakini cha pili, unakuwa ni mwepesi,
Mm. Mm. Mm.
iwe mchana iwe usiku, unakuwa ni mwepesi tofauti na maisha ya mwanzo.
Mm. Mm. Mm.
Sijisikii kuuma chochote, ila mwanzo pamoja kwamba dawa nilikuwa natumia, lakini kuna vitu kunasikia muda mwingine kina mara hiki kinajisikia vibaya hapa.
Mm. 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 Lakini kuna kitu mimi nashindwa, kabla hujamalizia kunijibu, kuna kitu mimi nashindwa kukielewa hasa, na si kwako tu, wagonjwa wengi. Sasa nashindwa kuelewa ni uelewa au ni kupuuza, yaani sipati jibu. Labda nikuulize na wewe unaweza kupata jibu. Wewe unakwenda hospitali ya serikali, kuna daktari, kuna kila kitu, anakupa dawa ambazo tunaamini ziko vizuri, unatumia dawa, lakini changamoto ziko pale pale. Kuna wakati ulikaa kama mtu mzima, ukakaa na daktari anayekupa dawa, ukajaribu kuzungumza naye kwa kina, kwa utaratibu, na ni hatua ipi madhubuti alichukua ili kukuondolea hiyo changamoto?
Bahati nzuri au niseme bahati mbaya, madaktari tulionao wengi
Mm, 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 mm,
wakikuta na changamoto yoyote, unavyoripoti changamoto yako, ile changamoto wao wanakwambia ndio changamoto ya dawa hizi.
mm, mm, mm. Okay.
Alafu baada ya hapo watakwambia kama unaona kuna tatizo zaidi ya hapo, nenda kamwone daktari.
Mm, mm, mm,
Sasa kunatoka sasa kwenye ile sehemu ambayo unapatia huduma, nenda kwa daktari mwingine ukapime kama una malaria, kama una nini, kama una nini huko.
mm, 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 mm.
Lakini hapo
Ukienda huko ukakuta malaria hakuna, ni hatua ipi inachukuliwa baada ya kuonekana changamoto zile hazipo?
hatua atakayochukua kule, na ni kweli mimi nimefanyia hivyo sio mara moja wala sio mara mbili.
Mm, mm,
Mwisho wa siku ananipa tu dawa, nenda kwa sababu nitapima malaria sina, nitapima UTI sina, naona vitu vingi watakaovipima watakuta sina.
mm, mm. Havipo.
Na mwisho wa siku wataniambia huu ni mchafuko wa damu, watanipa dawa, nenda katumie.
Mm, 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 mm.
Hivyo.
Okay, unapopewa dawa za mchafuko wa damu, hali ile inaondoka au inabaki pale pale?
Kwa kuondoka inaweza kaondoka siku mbili tatu au mwezi au miezi miwili, alafu baadaye inarudi tena kama kawaida.
Mm. Kwa maana hiyo unatakiwa kila unapokula hizo dawa, unatakiwa kila muda ukasafishe damu.
Sasa hilo sijalijua, ila kwa maana hiyo kwamba karibu nimefanyia hivyo mimi nilipojaribu kujifuatilia mwenyewe, ni karibu kila baada ya miezi minne mitatu, minne mitatu nakutana na changamoto hii.
Mm,
Muda mwingine naamua kukutana nao kwa sababu sisi ushaizoea, unajitahidi unakunywa maji mengi nini, unakuta ile hali imepotea.
mm, mm, mm.
Ila kwa maana kwamba kule ambako tunachukulia na zile dawa zetu,
Okay. Mm. Hello. Salama, nipe muda kidogo kama dakika 10. Mhm.
kule tunakochukulia dawa zetu, kwa maana kwamba ukitoa ukijieleza
Mat.
changamoto hii kwamba napitia changamoto hii na hii na hii na hii na hii,
Mm.
atakwambia hii ndo.
Wewe katika harakati zako za kupambana na ugonjwa ambao umekuwa nao muda mrefu, kwanza umechukua miaka mingapi katika kuhudhuria kliniki ambayo inakupa matibabu?
Na miaka tangu mwaka 2010 na 2014 nilipima nikagundua mwaka 2011.
Mm,
Nilichukua dawa nikatumia muda mfupi nikaacha,
mm,
nikaja nikaanza tena kutumia mwaka 2015.
mm.
Baada ya kuumwa sana,
Mm.
nilivyoenda hospitalini nikapima, nikaonekana nina TB
Mm.
na HIV pia.
Mm.
Kwa nikatibiwa TB, nikamaliza dawa ya TB
TB ulikula miaka mingapi?
miezi 6.
Mm.
Nimemaliza tu miezi 6, nikaendelea na dawa ya HIV
Mm.
mpaka leo.
Ni miaka mingapi hasa ambayo wewe umekula hizo dawa na ni changamoto hasa ngapi zilizokukera hasa? Unajua hizi kwa kweli hizi mimi zimeninyima usingizi, basi tu sina la kufanya. Yaani katika hii miaka yote kama ni miwili, mitatu, minne, mitano, lakini changamoto hii mimi imeninyima usingizi.
Changamoto kubwa ambayo naweza nikasema ya sisi wote ambao tunatumia hizi dawa ni ile hali ya kujiona kwamba sasa mimi ni wakufa.
Mm.
Hata mtu mwingine akikuona anakuona kwamba unahisi kama anakuona kwamba ni wakufa.
Mm. Na hii ndio changamoto ambayo
Huna thamani tena katika jamii ukijitambulisha kwamba mimi niko na tatizo hili.
hivi
Jamii inakuhesabu kwamba sasa huyu mtu hatunaye tena.
tena
Hata katika familia ni wachache sana ambao wanafika kipindi anakubali kusema huyu ndugu yetu anapitia kwenye hili, tuone ni
tumshirikishe, tumpe ushirikiano mzuri.
sasa imekuwa hiyo haipo, wanakuona kwamba na muda mwingine wanakutenga kiaina.
Mm.
Utaona kwamba kuna vitu vingi, jamani huyu fulani huyu yuko hivi, usifanye hivi.
Mm, mm, mm.
Hata kama ni watoto utakuta wameanza wanawaambia. Sasa vitu kama hivyo ukivisikia moyoni mwako vinaumia.
Vinaumiza.
Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kimekuwa kikitesa kwa muda mrefu, lakini
Sasa nisikilize na mimi ushauri wangu. Kabla sijasema, kwa mtazamo wako nimekusaidia kwa asilimia ngapi? Yaani ukikaa hivi unasema wenzetu wale wakubwa wamekutibu kwa miaka mingapi?
10 na no, 8
Miaka 8. Okay, Msigwa amekutibu miezi mingapi?
miwili.
Miwili. Ukifanya tathmini ya miaka 8 na ukafanya tathmini ya miezi 2, tathmini yako ikoje juu ya hilo? Na Msigwa amekusaidia asilimia ngapi?
Hapo hata kama mtu ambaye amepungukiwa akili kidogo au zote amepungukiwa, ukimuuliza swali hilo kwake ni rahisi tu kulijibu kwamba Msigwa unampa 100% kwa sababu ndio tunaweza kusema tunampa 90%, hizi 10 zinakuwa za Mungu.
Mm. Mm.
Wale kule wanakuwa hawana cha kusema, tuseme hawajakusaidia, japokuwa walikusaidia kubaki kuwa na ambao ni kazi ya Mungu tena hiyo.
Sasa hii ni negative. Na kipimo tulichopima ni cha HIV. Ushauri wangu, uwezo ukiwepo, tumia dawa mara moja tu asubuhi. Na kwangu mimi halina umuhimu sana na halina maana, lakini tunajaribu kufanya kuangalia tokea upate negative hadi leo bado uko kwenye negative, kwa maana mstari haujaonekana wala haupo. Kwangu mimi mtu akishakuwa negative kwa kipimo hichi najua huyu negative forever. Lakini tunatoa miezi 3 ili kujiridhisha na kumpa mtu nafasi aendelee kujikagua. Ndani ya miezi 3 huwa nashauri mtu asiwe na mahusiano, na kutokuwa na mahusiano ni kudhibiti kupokea taarifa nyingine au maambukizi mengine, huku tukihakiki mwili husika. Ndio maana shauri baada ya kupata negative mwezi, tumemaliza mwezi, nakupa miezi 3. Miezi 3 bado mstari ni mmoja. Sasa una hiari kwa sababu wewe ndio mgonjwa. Una hiari kula karanga, una hiari sijui wewe mwenyewe, lakini mimi na wewe mkataba wangu nakuwa haupo. Nakupa miezi 3 ya kuendelea kumonitor. Je, ndani ya miezi 3 tutakutana na mistari miwili tena au hatutakutana nao?
Wewe unachonisaidia mimi ni vitu viwili. Cha kwanza ni kudhibiti kupokea taarifa kutoka sehemu yote ile. Pili, kutumia dawa mara moja. Miezi mitatu mstari huu haupo. Ukila karanga ni mahaba yako tu, au umevimisi unaendelea kuvitumia kwa nini. Lakini kwangu mimi, mimi sijui unapoishi. Wewe umesema afya yako iko vizuri, kila kitu kiko sawa, na taarifa hii yawe kuwa positive haipo. Sasa kama sio kuimisi karanga itakuwa nini ndugu yangu? Utakuwa umeimisi, na ukiimisi mtu kitu si vibaya kupongeza. Kila laheri, mshukuru Mungu kwa mujibu wa imani yako. Endelea kuwa makini.
Umeniambia niache mahusiano.
Ushauri wangu, so uache, nisikilize vizuri. Ushauri wangu mimi kwa wanaonisikia wakipenda ushauri wangu, ukishapata mstari mmoja, maana yake damu yako haina taarifa kama wewe ni positive. Ndio tafsiri yake. Kwa kuwa ulikuwa unatambulika kuwa ni positive na ukawa ni muumini wa kutumia dawa hizo ambazo sisi tunazipa jina karanga, ushauri wangu, ukishamaliza kuondoa ule mstari au kuondoa ile taarifa, mimi nakutazama kwa muda wa miezi mitatu. Kwa muda wa miezi mitatu nakushauri usiwe na mahusiano, kwa maana ya kuzuia kupata maambukizi, ili tutizame, je, kwenye damu kuna chembe? Maana sasa hivi kwa madaktari wenu wanasema wamevaa gamba, wameenda kwenye uti wa mgongo, sijui wanawajua kwa kipimo gani. Ni kujitoa ufahamu tu na kuonyesha ishara ya kutokuwa makini. Lakini hebu tumpe muda wa miezi mitatu. Je, watakuwa bado wamejificha? Je, watakuwa wamevaa bado gamba? Kama tumeweza kuwadhibiti kwa muda wa miezi mitatu hawamo kwenye damu na wamevaa gamba, basi hiyo ni dawa. Sasa tunakutahadharisha wewe ili usi Hello? Oho. Tunakutahadharisha wewe ili usipokee, ili tuwe na hakika tulichokifanya. Sijui kama naeleweka.
Nakuelewa.
Mimi ushauri wangu ni huo. Na kwa kipimo hichi mpaka sasa hivi dakika 18 hakuna hata ishara. Kwa hiyo ukienda kuyatafuta ni wewe, mimi nitakuwa nimemaliza.